Mokolo mission attaquer le sud, More Moria. Makedonia ulikuwa mji wa mateso mukipindi cha pili, uliohangaika na injili ya Mungu. Makedonia ulikuwa mji wa mateso mukipindi cha pili, uliohangaika na injili ya Mungu. Mji wa Makedonia
Ulikuwa shamba la vita, shamba la vita vya Mungu na Shetani.
waite
Ulikuwa mji uliopokea mainjili tofauti za madhehebu yaliyokuwa ni injili za upotovu.
mji wa Makedonia
Ulikuwa shamba la vita, shamba la vita vya Mungu na Shetani.
waite.
Ulikuwa mji uliopokea mainjili tofauti za madhehebu yaliyokuwa ni injili za upotovu.
Tokomi Makedonia, mission attaquer le sud. Bato nyonso bopesa ngai matoi boyoka likambo elekaki na Makedonia. Tunaburudisha kuliko chochote. More more. Makedonia ulikuwa mji wa mateso mukipindi cha pili, uliohangaika na injili ya Mungu. Makedonia ulikuwa mji wa mateso mukipindi cha pili, uliohangaika na injili ya Mungu. Mji wa Makedonia
Ulikuwa shamba la vita, shamba la vita vya Mungu na Shetani.
waite
Ulikuwa mji uliopokea mainjili tofauti za madhehebu yaliyokuwa ni injili za upotovu.
mji wa Makedonia
Ulikuwa shamba la vita, shamba la vita vya Mungu na Shetani.
Kuwa makini na huyu bwana hapo.
waite.
Ulikuwa mji uliopokea mainjili tofauti za madhehebu yaliyokuwa ni injili za upotovu.
Aikale tu mbele ya trépied, aikale mbele ya trépied. Hapana ndani. Sogea mbele, sogea.
Watu wa Makedonia waliteseka siku nyingi kwa ajili ya kukosa uwezo wa Mungu. Watu wa Makedonia waliteseka siku nyingi kwa ajili ya kukosa uwezo wa Mungu. Watu wa Makedonia baba,
Walikuwa watu wake Mungu Baba waliojitoa kimwili na kiroho kumuomba Mungu kwa bidii zote wapate mwanga wa ukombozi wa dunia.
watu wa Makedonia baba,
Walikuwa watu wake Mungu Baba waliojitoa kimwili na kiroho kumuomba Mungu kwa bidii zote wapate mwanga wa ukombozi wa dunia.
ili baba. Mungu ni wa neema na kila neema ya Toka kwa Mungu. Neema ambayo Mungu aliwajalia wa Makedonia baada ya taabu zao. Mungu ni wa neema na kila neema yatoka kwa Mungu. Neema ambayo Mungu aliwajalia wa Makedonia baada ya taabu zao. Katika maana Paulo aliona,
Mtu akiwika,
katika maana Paulo aliona,
mtu akiwika, Paulo uje utusaidie, Paulo uje utuokoe, Paulo uje uhubiri Makedonia. Alikubali kuingia Makedonia kuwahubiria habari njema.
Mzee wa Mzee Jerome. Mungu ni wa neema, na kila neema yatoka kwa Mungu. Neema ambayo Mungu aliwajalia wa Makedonia baada ya taabu zao. Mungu ni wa neema na kila neema yatoka kwa Mungu. Neema ambayo Mungu aliwajalia wa Makedonia baada ya taabu zao. Katika maono Paulo aliona,
Mtu akiwika,
katika maono Paulo aliona,
mtu akiwika, Paulo uje utusaidie,
Paulo uje,
Paulo uje utuokoe,
Paulo uje,
Paulo uje uhubiri Makedonia.
Paulo naye
Alikubali kuingia Makedonia kuwahubiria habari njema.
katika maono Paulo aliona,
Mtu akiwika,
katika maono Paulo aliona,
mtu akiwika,
Paulo uje,
Paulo uje utusaidie,
Paulo uje,
Paulo uje utuokoe,
Paulo uje,
Paulo uje uhubiri Makedonia.
Paulo naye
Alikubali kuingia Makedonia kuwahubiria habari njema.
Zawa kiloko ushindi koko. Paulo wa kipindi cha pili alifanya mambo makubwa. Paulo wa kipindi cha tatu,
Sio mwingine Maluku Matanielwa.
Paulo wa kipindi cha tatu,
Sio mwingine Maluku Matanielwa. Alitesa watu, alipiga watu sana, alikuwa mtu mwenye nguvu sana.
Ilipofika siku alimjua Mungu,
Watu waliokolewa kwa jina la wazee, sio mwingine Maluku Matanielwa.
Apollo.
Uzao wapi Tirezi?
Paulo wa kipindi cha pili alifanya mambo makubwa. Paulo wa kipindi cha tatu,
Sio mwingine Maluku Matanielwa.
Paulo wa kipindi cha tatu,
Sio mwingine Maluku Matanielwa. Alitesa watu, alipiga watu sana, alikuwa mtu mwenye nguvu sana.
ilipofika siku alimjua Mungu,
Watu waliokolewa kwa jina la wazee, sio mwingine Maluku Matanielwa.
Ulipofika mwaka wa 1986, mtu wa Makedonia
Aliamini Baba, naomba nenda kuokoa watu wa Makedonia kwa kipindi cha tatu. Ndiye walukuma kama Ntalielwa.
Alipofika Gedo,
Watu wenye kuteswa, kuangamizwa na mizigo ya shetani walikombolewa. Nguvu za Waisraeli zikatawala, madhehebu zilibomolewa, shetani alifungwa milele. Ya Waisraeli nayo ikatawala, kipindi cha tatu nayo ikasimama.
Ulipofika mwaka wa 1986, ulipofika mwaka wa 1986, mtu wa Makedonia
Aliamini Baba, naomba nenda kuokoa watu wa Makedonia kwa kipindi cha tatu. Ndiye walukuma kama Daniela.
Alipofika Gedo,
Watu wenye kuteswa, kuangamizwa na mizigo ya shetani walikombolewa. Nguvu za Waisraeli zikatawala, madhehebu zilibomolewa, shetani alifungwa milele. Na Waisraeli nayo ikatawala, na kipindi cha tatu nayo ikasimama. Limetawala neno lako latawala, ni furaha na raha Makedonia. Limetawala neno lako latawala, ni furaha na raha Makedonia. Limetawala neno lako latawala, ni furaha na raha Makedonia. Limetawala neno lako latawala, ni furaha na raha Makedonia. Limetawala neno lako latawala, ni furaha na raha Makedonia. Limetawala neno lako latawala, ni furaha na raha Makedonia.
Zivume baba, zivume kwako, sifa zivume waise, milele na milele.
Zivume Baba, zivume kwako, sifa zivume waise, milele na milele.
Zivume baba, zivume kwako, sifa zivume waise, milele na milele.
Zivume Baba, zivume kwako, sifa zivume waise, milele na milele.
Sifa zivume baba, zivume baba, zivume baba, milele na milele.
Zivume Baba, zivume kwako, sifa zivume waise, milele na milele.
Sifa zivume baba, zivume kwako, sifa zivume waise, milele na milele.
Zivume Baba, zivume kwako, sifa zivume waise, milele na milele.
Vizuri.